Kunapokucha, maisha yangu nitakukabidhi, kazi zangu naweka kwako, e Bwana wangu unilinde.
Nawakaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, Morning Watch, kinachorushwa hapa Rombo Mission TV. Karibu leo tarehe 30 mwezi wa 6, Kesha la Asubuhi lina kichwa kinachosema mtazamo wa Kristo na kukutana na makuu. Fungu elekezi inapatikana katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ya 2 mstari wa 14 na 15. Nalo linasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Nimewaandikia ninyi nanyi mmemshinda yule mwovu. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Yohana wa kwanza 2:14 na 15. Maelezo. Roho yangu inahuzunishwa sana ndani yangu ninapoona na kuhisi muda ulivyo mfupi ambao kwa huo yatupasa kufanya kazi. Kamwe hakujawa na mwonekano wa matokeo makuu, hivyo kutegemea sisi. Kamwe hakujawa na wakati ambapo vijana wa kila umri na kila nchi wanahitajika kutekeleza kazi ambayo yapasa ifanyike kama ilivyo sasa. Jamii inayo madai kwa vijana wa leo, watu ambao wamekuwa wakisimama kwenye mstari wa mbele wa mapambano huku wakibeba mzigo wa joto la siku, watakuwa wakiondoka kwenye jukwaa la utendaji wa siku kwa siku. Wako wapi vijana wa kujaza mahali pao pale hawa wawekezaji wenye hekima na washauri wanapokoma kubeba mzigo yao? Majukumu haya sharti yatue mabegani mwa vijana, basi ni muhimu kiasi gani kwamba vijana waelimishwe kwamba majukumu haya yanahamishiwa kwao. Mwanangu, jiandae kutekeleza majukumu yako kwa uaminifu usio na waa. Natamani ningesisitiza kwa vijana kile ambacho wanaweza kuwa na kile ambacho wanaweza kufanya kama waasisi wao walivyofanya. Lazima tabia ijengwe. Hii ni kazi ya maisha. Hii ni kazi inayohitaji tafakari na kufikiri. Akili ya utambuzi sharti itumike. Bidii na ustahimilivu lazima vijengwe. Unaweza kutiwa moyo na wengine katika kazi yako, lakini kamwe huwezi kufanya kazi yako ya kushinda jaribu hili. Huwezi kuwa mwaminifu na mkweli, mchapakazi, mwadilifu kwa ajili yao, wala wao hawawezi kufanya hivyo kwa niaba yako. Kwa namna moja au nyingine, lazima usimame mwenyewe ukijipanga kivita vyako mwenyewe. Hata hivyo, usifanye hivyo peke yako, kwani unaye Kristo Yesu, unao malaika wa Mungu walio tayari kukusaidia, lakini ni wachache walio tayari kufanya kile ambacho wanaweza kufanikisha katika ubora wa tabia, kwa sababu hawaweki malengo yao kuwa juu. Mafanikio ya furaha hayawezi kujitokeza yenyewe, ni matokeo ya mchakato wa kazi. Tunda la maendeleo mazuri yatapatikana.
Katika somo la leo tunaona vile ambavyo Ellen White alikuwa na mzigo kwa vijana, akiwashauri vijana wakati wazee wanapoondoka, wazee wanapofikia mwisho, wanahitajika watu wa kubeba jukumu na kusonga mbele. Wakimshauri William mwanaye, anatumia ushauri huo kuwashauri vijana wote wa leo kwamba wakati wazee wanaondoka, wakati wazee tunaelekea mwisho na kuachia kazi kwa vijana, inawabidi vijana kujipanga kushika jukumu la kusongesha kazi ya Mungu isonge mbele. Kamwe hakuna mwingine anaweza kufanya kazi kwa niaba yetu, bali Mungu anatuita sisi vijana tusimame kupokea majukumu na kusonga mbele. Mwaliko ni kwako kijana, mwaliko ni kwangu kijana wa leo. Amka, shika zamu, songa mbele, pokea kijiti, songa mbele, kazi inatusubiri. Matukio yanayoonekana yanaonyesha wazi kwamba tuko mwisho wa wakati. Wito ni kwako, wito ni kwangu. Amka sasa, unapoanza siku ya leo, jipange kufanya kazi kwa uadilifu ili kufikia viwango vya juu kabisa katika kazi ya Mungu. Basi naomba nikuombee kijana na mzazi unayenisikiliza sasa. Baba wa mbinguni, asante kwa somo la leo. Unapotupatia changamoto vijana ya kushika kazi, tukumbushe kwamba sisi ndio vijana wa leo. Sisi ndio tumeitwa kuimaliza kazi. Tutume kazini. Tia moyo wa kufanya kazi. Tunapoamka asubuhi ya leo, tutume kila mmoja kwa nafasi yake kufanya jukumu lake ili urudi mapema utuchukue nyumbani. Asante kwamba utakuwa nasi ukitulinda na kututunza katika jina la Yesu, amina.
Kila kunapokucha, maisha yangu nitakukabidhi, kazi zangu naweka kwako.